Ilikuwepo mimi na marehemu tulikuwa tumeniambia rafiki yangu tu tukafuate mashuka yangu, baada ya kule ninapokaa amenifukuza. Kaambia sawa twende tukafuate ya mashuka. Tumeenda kufika pale kudai mashuka, akapewa mashuka mawili. Yale mashuka mawili kupewa, akaambia bwana kikoba changu kiko wapi nilichowekea mashuka? Kaambia oh, kikoba kipo Msamvu. Iko kikoba kipo Msamvu na kipata vipi? Wewe njoo kesho kichukue. Ah, bwana nigeni kikoba changu. Akatoka hapo akawa anamzuia kuingia ndani, akampa leo shuka moja. Kumpa shuka moja, shuka lingine akataki kumpa. Akatokea malumbano marehemu naye na Justine baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba anang'ania ile shuka la Kimasai, wakampa ile shuka mengine ya kawaida ya 7,000 7,000. Huku na huku ndo marehemu akamwambia bwana nigeni shuka langu, akaja akampa ile shuka lingine la Kimasai. Akaambia nataka na mkoba wangu, mkoba wangu bwana, mkoba wako mdogo bwana, angalia mkoba wangu, mkoba wako angalia. Kaambia poa tuondoke, mimi nikamwambia tuondoke, kwa hiyo tukaondoka pale baada ya zepo ukushani huku kaondoka na mashuka yake mawili. Yeye akapita njia ya kupitia huku kwetu, mimi nikapita njia ya kupitia huku Kilabuni. Njia mbili tofauti. Mimi nikapita kufika Magengeni barabarani pale, anakuja hapa ndugu yangu Jafari. Jafari akuja kunifuata ananiambia bwana Hamisi huku kapigwa kisu. Twende kamuone Hamisi kapigwa kisu, tunatoka tena Magengeni tunarudi kule nyuma. Hapo tulipokimbilia kwa kina Jafari njia ya nyumbani alikopita. Ndio namkuta Hamisi kalala. Namwamsha Hamisi, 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 Hamisi haamki. Tunatoka pale tena mimi na Jafari tukakimbilia tena hadi kule aliko tupega kupigwa kisu. Ndio tumeenda kule tunauliza vipi wenyewe tunakuta watu hawapo. Baada ya hapo tukarudi tena kwa mwili wa marehemu, ndio tukawa tunamwamsha marehemu, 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 marehemu haamki. Mara kidogo askari jamii wa mtaani wakafika, wakasema wewe mtu msimguse mpaka alompiga kisu hapatikane. Tukatoka pale na askari jamii tukaenda kwa alikompiga kisu ile nyumba, tukaizingira, tukakaa pale pale tunamsubiria alompiga kisu. Akasemaje askari jamii, bwana wengine wote tumejaa huku, wengine kaangalieni kule ule mwili utakuwa na hali gani. Tumebaki kwenye mwili kule, mimi nilienda kwenye mwili, akabaki pale Jafari na Edward kwenye ule pale walomchoma kisu. Ndo akatoka pale tukaangalia mwili, mara kidogo akaja na alomchoma kisu hadi pale na sungusungu, ndio ikawa hivyo.
Dada yake na marehemu, mimi ndo dada yake mkubwa, dada wa marehemu Hamisi Rashidi. Nilipigiwa mida ya saa 5 nikaambiwa Hamisi kachomwa kisu. Mpaka mida ya saa 7 nakuja kupigiwa Hamisi amefariki. Chanzo kikubwa nachosikia walikuwa wanapigania shuka ambaye yeye na baba yake na rafiki wa baba yake mwenye nyumba. Yaani mdogo wangu alitoka, alikuwa anaishi na rafiki yake. Baada ya hapo akarudi nyumbani. Hiyo juzi akatoka kwenda kuchukua vitu vyake, akakuta huyo mvulana aliyokuwa naye alikuwa kaisha hama, ambapo kakimbia kodi. Baba mwenye nyumba akakusanya vitu vyake kakaa navyo. Yeye kufika kuanza kudai shuka ndo akaanza ekaeka mpaka kufikia umauti wake. Ndio hivyo mpaka kufikia umauti wake. Mpaka hivi leo ndo tumekusanyika hapa kwa niaba ya kumsubiri yeye na kwenda kumfukia kwa anakoenda mbinguni.
Tukizungumzia kwa tukio hili lililotokea la mauaji ya huu kijana, mimi kama kiongozi wa serikali ya mtaa, mlinzi wa amani, limenisikitisha sana na limetusikitisha wananchi kwa ujumla, kwa sababu sababu za msingi zaidi ambazo zimefikia kufanya maamuzi haya hazikustahili. Lilikuwa ni jambo la kawaida tu ambalo kama vijana wangezungumza na kulimaliza. Lakini kibaya zaidi ni kwamba huyu kijana tumemwonya mara nyingi sana. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana katika kipindi chote cha nyuma kabla ya tukio la jana. Yaani tatizo kidogo anapenda sana kutumia silaha ya visu, kitu ambacho huwa hakipendezi. Na nimemuonya, nimemuita ofisini mara tatu. Mara ya mwisho alimchoma mamake kisu, mamake mdogo, kitu ambacho mimi nilikasirika sana na tulichukua hatua, lakini wakaamua kulimaliza kifamilia. Sasa mwisho wa siku ndo hatua iliyofikia hii hapa.